Habari, leo tutajadili kuhusiana na mtoto kutanguliza miguu badala ya kichwa. Na tutaona ni sababu zipi ambazo zinapelekea mtoto kutanguliza miguu badala ya kichwa. Tatizo hili limekuwa likipelekea watoto wengi kupoteza maisha, lakini pia limekuwa likipelekea mama wengi kubaki na majeraha ambayo yanatokana na uzalishwaji wa wale watoto ambao wamekaa vibaya au wametanguliza miguu. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa na tunataka tulifahamu kwa upana, sababu zake ni zipi ili ikiwezekana kuweza kulikwepa. Zipo sababu nyingi ambazo zinamfanya mtoto atangulize miguu badala ya kichwa. Na kabla hatujazisema sababu hizi, nataka tufahamu kwamba kipindi mama akiwa mjamzito akiwa anakaribia kujifungua, mtoto anapaswa ageuke na kichwa kitangulie kwa maandalizi ya kujifungua kwa mama. Kwa hiyo inapotokea kwamba mtoto ameshindwa kugeuka kwa kipindi hiki cha mama anapokaribia kujifungua, basi hii inapelekea kwamba mtoto huyu anaweza akazaliwa kwa kutanguliza kitu ambacho ni tofauti na kichwa. Kwa hiyo leo tutaangalia kwamba ni sababu zipi ambazo zinampelekea mtoto huyu atangulize miguu badala ya kichwa. Kitaalam tatizo hili tunaliita breech presentation. Breech presentation. Sasa sababu zifuatazo ndizo zinasababisha mtoto kutanguliza miguu badala ya kichwa ama breech presentation. Sababu ya kwanza ni majimaji kwenye yanayomzunguka mtoto ambayo tunaita kitaalamu na amniotic fluid kuwa machache. Kitendo hicho tunakiita oligohydramnios. Yale maji yanayomzunguka mtoto kwenye ile chupa ya mtoto yanakuwa ni machache. Kwa hiyo yanapelekea kwamba kile kitendo nilichokisema awali cha mtoto kugeuza kichwa, kukitanguliza kichwa chini kwenye zile wiki za mwishoni kabla ya mama kujifungua kinashindikana. Kwa hiyo hii inatokana na maji yale yanayomzunguka mtoto au maji kwenye ile chupa yanakuwa ni machache. Kwa hiyo hawezi kuruhusu mtoto kusogea au mtoto kugeuka. Sababu nyingine ambayo inapelekea mtoto kuzaliwa akiwa ametanguliza miguu ni pia maji kwenye chupa ile na ya maji yanayomzunguka mtoto kuwa mengi sana. Kitendo hiki kitaalamu tunakiita polyhydramnios. Kwa hiyo maji yanapokuwa ni mengi yanamfanya kwamba kuzunguka ama kucheza cheza kwa mtoto ndani ya yale maji inakuwa inaongezeka ile hali ama inakuwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo movement ya mtoto ndani ya yale maji maji inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo inaweza ikapelekea kwamba yule mtoto akazunguka sana na baadaye akatanguliza miguu badala ya kichwa. Sababu nyingine ambayo inapelekea mtoto kutanguliza miguu ni mama ambaye ashakuwa na mimba nyingi, ameshabeba mimba nyingi sana. Labda kwa mfano mama ana mimba kwa ameshazaa watoto kuanzia watano kwenda juu, tunaita multiparity. Hali hii inafanya kwamba mfuko wake wa uzazi huo umetanuka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hii mimba ya ambazo anaendelea kuzipata za baadaye, uwezekano wa yeye kupata watoto waliotanguliza miguu ni mkubwa, kwa sababu tayari mfuko wa uzazi umeshalegea ama umeshatanuka kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo unafanya kwamba zile movement za mtoto ama kule kwa kusogea kwa mtoto kukawa kwa tofauti, kwa mwisho wa siku mtoto akatanguliza miguu badala ya kichwa. Sababu nyingine ambazo zinasababisha mtoto kutanguliza miguu badala ya kichwa ni mimba ya mapacha au watoto zaidi ya mmoja. Mama anapokuwa na mimba ya watoto mapacha au watoto watatu au zaidi, uwezekano ni mkubwa sana wa wale watoto mmoja wapo au wote kutanguliza miguu, kwa sababu pia movement za wale watoto ama kuzunguka kwa wale watoto ama wale watoto wanavyosogea pale ndani inakuwa ni ngumu kwa sababu wapo wengi. Kwa hiyo kule kusogea kwa watoto na kugeuzia vichwa chini wa kile kipindi cha miezi ya mwishoni karibia na kujifungua inakuwa ni ngumu. Sababu nyingine ambayo inapelekea Mtoto kutanguliza kichwa badala ya miguu ni matatizo kwenye mfuko wa uzazi. Kwenye mfuko wa uzazi, kwa mfano kama mfuko wa uzazi umekaa vibaya, mama alizaliwa na mfuko wa uzazi ambao haujakaa vizuri, ambao tulishajadili kwenye kipindi cha nyuma, tukasema kwamba mama anaweza kazaliwa na matatizo kwenye mfuko wa uzazi ambao umekaa una nafasi mbili, ambao tunasema tunaita bicornuate uterus. Hii inapelekea kwamba mtoto ashindwe kujigeuza kutokana na nafasi ambayo ni ndogo kwenye mfuko wa uzazi. Lakini sababu nyingine kwenye mfuko wa uzazi ambayo inapelekea kwamba mtoto azaliwe akiwa ametanguliza kichwa, ametanguliza miguu badala ya kichwa ni uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Mama akiwa na uvimbe likubwa kwenye mfuko wa uzazi anachukua nafasi kubwa, kwa hiyo inasababisha mtoto anashindwa kugeuka kwenye ile wiki za mwishoni, mtoto anashindwa kugeuka, kwa hiyo anashindwa kutanguliza kichwa, badala yake anatanguliza miguu, kwa sababu mtoto anashindwa kugeuka kulingana na ukubwa wa uvimbe ambao liko pale, kwa hiyo linamzuia mtoto kugeuka. Sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha kwamba mtoto ashindwe kugeuka ni mama kupata uchungu kabla ya muda stahiki. Kwa kawaida mimba inakuwa imekomaa mama anapofikisha wiki 37 baada ya kupata ujauzito. Kuanzia wiki 37 ile tunaita term pregnancy. Kuanzia wiki ya 37, 38, 39, 40, 41 mpaka 42. Zaidi ya hapo kuna matatizo, lakini kati ya wiki 37 mpaka wiki ya 42, kipindi hicho hapo katikati tunaita ile ni term pregnancy. Kwa hiyo huyu mama mimba yake inakuwa imekomaa na hata uchungu ukitokea ni kitu cha kawaida, na mtoto atazaliwa tu akiwa kwenye mkao au mlalo ambao unatakiwa. Lakini inapotokea kwamba mama amepata uchungu kabla ya wiki 37, kwa hiyo tuna hiki kitu tunaita pre-term labor ambayo inaweza ikapelekea prematurity. Kwa hiyo hii preterm labor, yani kwamba amepata uchungu kabla ya muda stahiki wa kupata uchungu. Kwa hiyo utamkuta kwamba yule mtoto anapozaliwa, kwa sababu anakuwa bado hajageuka, uwezekano mkubwa wa huyu mtoto kuzaliwa akiwa ametanguliza miguu ni mkubwa. Sababu nyingine ambayo inapelekea kwamba mtoto azaliwe akiwa ametanguliza miguu badala ya kichwa ni matatizo kwa mtoto. Kwa mfano mtoto akiwa na kichwa kikubwa ambao kitaalamu tunaita hydrocephalus. Watoto wenye vichwa vikubwa wanashindwa kugeuka zile wiki za mwishoni karibia na kujifungua kwa mama, kwa sababu vichwa vinakuwa ni vikubwa kulinganisha na mwili. Kwa hata ule uwezo wa yeye mtoto kugeuza kile kichwa ama kugeuka unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo unakuta anaishia anatanguliza miguu. Sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea kwamba mtoto akazaliwa akiwa ametanguliza miguu ni tunaita kitaalamu short umbilical cord, kwamba kitovu cha mtoto kinakuwa ni kifupi sana. Kwa hiyo kinakuwa kinazuia mtoto kugeuka ama mtoto kuzunguka. Kwa hiyo mwisho wa siku inamfanya kwamba huyu mtoto azaliwe akiwa ametanguliza miguu badala ya kichwa.